Professor Kithure Kindiki, man, start behaving like a professor. Ile kitu nangojea ni comeback ya Dr. wa ma overdose, ule mwenye ako situated Wamunyoro State House. And if you're a professor, act with some decorum. Wacheni kurushiana maneno, nyinyi ni wanaume, wanaume wadaku. Do you know how dangerous that is? Huyo mwenzako si alitoka serikalini? Shikilia hiyo position yenye walichukuchukua wakakudump ndani. Work for Kenyans. If you can't, fyata tu mdomo yani. Just shut up. Kila wakati fulani, kila wakati fulani. Ya wengine yanakuhusu, yanakuchoma choma. Ya kwako je? Kila mtu afocus na chenye anafanya. You are in office, do the necessary. Huyo wa Wamunyoro, wacha aendelee kuinject. Simple. Kawena? Yes.
We Kindiki, Kindiki, juzi umesema sijui Chief Ndindi Nyoro amenyamaza, hajakuongelesha, ukaona hii kitu inakuasha. Sasa umeingilia Gachagua na umeona Gachagua vile amedismantle, amezitoa, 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 amezitoa mpaka Ruto akanyamaza. Maneno ilikuwa inatolewa, unasikia mpaka hata akina Sudi hawaongei juu Gachagua alikuwa anatoa, anazitoa, anazitoa bila break. Na wewe umechukulia, unasema ati Gachagua sijui anasema one term. Hey, my friend, hata unataka tujue secret zako, unataka tujue secret zako, dawa yenu ni Gachagua. Wacha sasa aanze kukufunua na wewe tujue ukweli wako. Ya Kasongo tumejua yote, wacha sasa tusikie yako.
Kindiki nimeona anatafuta watu wa kujibizana na yeye. Juzi aliita Ndindi Nyoro sub chief. Ndindi Nyoro akanyamaza. Leo Karen ameanza kuongea mambo ya Rigathi Gachagua. Kindiki, wacha nikuambie, utatafuta watu wa kujibizana na wewe na hutapata. Kwa nini? Let me be polite to you and then later be ruthless. Nikwambie, kwanza wewe ni mtoto wetu hapa mlima, kwa hivyo kujibizana na wewe hatuwezi. You are just a dog for hire. Sisi mtu tunaweza jibizana na yeye ni the owner of the dog. That is our enemy, not you. Ya pili, Kindiki, wewe ni mtu appointed, hauwezi jibizana na watu elected hapa mlima. Ndindi Nyoro, Rigathi Gachagua, all are elected people by thousands of Kenyans. Wewe ngojea wakati appointed people wataanza kujibizana, utaambiwa Kindiki. Alafu nikuambie Kindiki, sisi hapa mlima tunaongea base. Kujibizana na wewe na soprano, it will take time. Kujifunza soprano, sisi tuanze kujifunza soprano, Kindiki, tujibizane na wewe, time itakuwa imesonga. We don't want kukushtua na base. Kindiki, Kindiki.
Sikizeni jokes. Kindiki anasema it took Ruto 2 years to do what Kibaki took 5 years to do. What is that? What has he done that? Oh, ni nini amefanya? Everything has failed.
Wewe, mumeona Kenya nimeona? Madam Yesa, Yesa has been very quickly assimilated. Because what do you mean, Sena Twitter, my friend? My friend. Hey! Chai. So, oh my God. So today, ametuongelesha na akatuambia msikuje hapa mnatutisha, mnatutisha na one term. I have been a deputy for 89 days. Ni siku mingi. Watu wakisema list nitatokea bro. Ulikuwa tu interested kutokea kwa list. Ulikuwa tu interested kutokea kwa list. Unajua kuna mtu alikuwa prime minister for hours hii nchi. Eh? Na akatokea kwa list na sasa ni mtu very. She has also told us that she is serving with all she has because she is not sure. Are you threatened? What are you not sure about? Finishing the term, Maybe being impeached. What are you not sure about? Si umesema usitishwe? Wacha kujitisha pia.
Riggy G ama Uhuru, who is it gonna be? The battle of titans has just begun officially. With Uhuru coming out guns blazing and fighting Kasongo is a good thing. We applaud you for that. Whoever fights Kasongo is our friend. Eh? But now this is the question. Who is it gonna be? Uhuru or Riggy G? Because if Uhuru manages to be like the official opposition leader with the people right now, where does he take these people between now and 2027? He takes them to Matiang'i, his project. And then Riggy G, if he happens to get the people between now and the next election, where does he take them? He creates the next government. He becomes a kingmaker. All right. So these are two forces right now in Mount Kenya that are really fighting, because I don't see Gachagua supporting Uhuru. I don't see Uhuru supporting Gachagua. Alright, juzi karibu waweke Riggy G kwa box ya kusema ata nini. If you critically analyze that event juzi where Riggy G spoke what is trending now, karibu aweke Riggy G ile mtego ya kusema ata support candidate ya Matiang'i. And my advice to Riggy G, because from where I'm seated, you have an upper ground than Uhuru. Eh? It seems you I don't know, that's my opinion. Do not support Uhuru's project. Do not support Matiang'i. Let them support you to create the next leader, to create the next government. But again, having said all that, mimi na wewe Gen Zs na millennials, sisi tunaingia siasa so that we can fight for our now. Who is fighting for our future? Who is fighting for our now? We are broke. There are no business, there are no jobs. Businesses are closing down. So are we going to get carried away with this politics and forget that we have something to fight for? That is our economic well-being. Who is fighting for us? Who is going to fight for us? That's the question that we must answer. So is it Uhuru or is it going to be Riggy G, or is it going to be ourselves? So you decide. That is the scenario of our politics right now. You decide.
Nimesikia huyu aliyekuwa Deputy President Gachagua akisema vile hii serikali iko corrupt na vile hii serikali mambo ya housing ni mbaya, mambo sijui ya SHA ni mbaya, mambo yote ya serikali ambayo inafanya ni mbaya. Na mimi ninajiuliza hivi, Gachagua hiyo kiti ya deputy president alitolewa kwa nguvu akiwa amekatalia hapo. Hata saa hii kuna kesi yake iko kotini akijaribu kuchallenge uamuzi wa kumuondoa kwa kiti. Nataka Gachagua atuambie, hiyo serikali ambayo unasema ni fisadi, ulikuwa unataka kuendelea kuitumikia? Meaning wewe ndio ulikuwa mwizi na ulikuwa unataka kuendelea na kuibia Wakenya. Wakenya jameni, wacheni kupenda mtu na roho. Wache tupende mambo ambayo anafanya. Mtu kama hana kitu kwa kichwa yake, wachaneni na yeye.